Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi wa mtazamaji wa TV Online Baraza la Mji Wete, karibu sana kwa siku ya leo tukiwa hapa Chamanangwe na wajasiriamali tofauti, lakini pia na wanunuzi wake. Karibuni sana muweze kujionea nini kilichopo hapa Chamanangwe leo ama nini kinachoendelea kwa wafanyabiashara, lakini pia katika wanunuzi. Jina langu ni Sale Sale Kombo, nikiwa na mpiga picha wangu Ali Sheha, Baraza la Mji Wete. Hapa aliyoko mbele yangu ataanza kujielezea kwa jinsi gani biashara zao kwa tangu ianze sherehe hii walivyoweza kutiririka kwenda navyo vizuri na jinsi walivyopata wanunuzi pia. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Dadi Hamadi Dadi, ni mjasiriamali wa bidhaa tofauti tofauti ambazo kwa tumezileta hapa katika maeneo haya ya Chamanangwe. Tunajishughulisha na masuala ya usarifu wa mazao na mifugo, mazao ya kilimo pamoja na mifugo.
Naam, lakini unaizungumziaje sherehe hii ya maonyesho ya Chamanangwe?
Sherehe hii ni sherehe adhimu, na hata Mheshimiwa Rais baada ya kufika kwenye jengo letu au banda letu, kwa kusema kweli alihamasika pamoja na mazao ambayo kwa aliyaona ambayo kwa tunayasarifu kwa hivi sasa.
Naam, katika bidhaa zenu mnazoonyesha kuna bidhaa gani na bidhaa gani kwa faida ya mpenzi mtazamaji, ili na yeye mara nyingine kama hakuwahi leo aweze kuja siku hiyo atakuja sherehe hii.
Asante. Hapa tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile unga wa shelisheli, tuna shelisheli wenyewe, tuna unga wa muhogo, tuna vipopoo yani vitobwesha, lakini tuna sambaro ya embe pamoja na ya mbirimbi, lakini tuna tomato sauce na chili sauce ambazo kwa hizo zote tunasarifu hapa hapa Pemba. Lakini pia kuna maziwa, kuna yogurt, kuna samli ya maziwa, lakini kuna siagi ya maziwa.
Kwa faida ya mpenzi mtazamaji, umezungumza kitu unga wa shelisheli. Kwa faida ya mpenzi mtazamaji uweze kuelezea ni unga wa shelisheli na matumizi yake ni nini?
Ni sahihi. Unga huu wa shelisheli ni unga ambao kuwa tunaweza kutengeneza badia, keki, chapati, uji. Niseme ni faraja kubwa sana kuwa na tunda hili la shelisheli ambalo kuwa halina kemikali, lakini tukalitumia tunda kama unga wa ngano ambao kwa unaweza kusarifu vitu tofauti tofauti vya kula nyumbani. Sasa niwaambie kama ndugu watazamaji, kama sasa hivi tunatakiwa tutumie zaidi matunda yetu. Sio tu tutumie unga wa ngano kama vile tulivyozoea, lakini tunaweza tukatumia unga huu wa shelisheli kama unga wa ngano kwa kutumia keki ama chapati ama badia hata zile za watoto ambao kwa wanakula nyumbani.
Naam, unaambia nini waliokuwa hawajahudhuria leo hapa katika maonyesho hii Chamanangwe?
Mie niseme natoa wito, yani hii ni fursa ya kujifunza. Unaweza kuona vitu tofauti tofauti, vitu vya asilia, na ukija hapa sisi tunakupa elimu jinsi ya shelisheli kama shelisheli ama bidhaa nyingine zilizopo hapa. Inaonekana kama pengine unaona kama pengine ni shelisheli kama vile ambapo kwa watu wanalipiga miguu, lakini kumbe sio shelisheli lile. Ili shelisheli kama shelisheli sasa hivi ni jambo ambalo kwa lina thamani sana. Na shelisheli hili sasa hivi ndio limeanza kupata soko Dubai. Tunaanza kusafirisha kupeleka Dubai. Kwa hiyo nyinyi mkiona kama ni hali ya kawaida, lakini sio hali ya kawaida. Kama sasa Pemba tunaweza kuliokoa shelisheli na kulipeleka Dubai na likauzika. Wale Waarabu waliweza kuipanda hii shelisheli alafu wakaondoka, lakini sasa hivi tayari wanakula matunda yao wakiwekwa Arabuni.
Jina naitwa Thabit Ali Hussein, ni mfanyakazi wizara idara ya kilimo Pemba, na ni miongoni mwa wahusika wanaozalisha mboga mboga hapa katika idara ya kilimo Pemba.
Naam, katika mboga mboga mnazozalisha ni mboga za aina gani?
Mboga tunazozalisha ni mboga za aina zote. Kuna mboga za majani, kuna mboga za matunda, kuna mboga za mizizi. Ukisema mboga za majani ni kwamba kile kinachotumika ni majani yenyewe, na tukimaanisha mboga za matunda, kinachotumika ni matunda, kwa mfano kama pilipili boga na mazao mengine kama bilingani, bamia. Na tukija kwa upande wa mazao ya mboga mboga ya mizizi ni kama vile carrot, beetroot na kadhalika.
Na kuhusiana na misimu yake kwa upande wa bilingani na pilipili boga inakuwa ni?
Msimu mzuri ni baada ya masika kumalizika kwa msimu wa mvua nyingi, kwa sababu ni mazao ambayo hayahitaji mvua nyingi. Ukipata mvua yanaoza au hayawezi kufanya vizuri.
Naam, unawaambia nini wanajamii kuhusiana na kuhudhuria hapa katika maonyesho haya Chamanangwe?
Tunawaambia waje wajifunze mazao mbalimbali, hasa mboga mboga ambazo wao wenyewe hawakuzizoea. Mara hii tumeamua kuzileta zaidi mboga mboga ambazo wao hawakuzizoea, hasa ukiangalia msimu huu ambapo tunategemea kupata watalii. Visiwa vyetu ni vya utalii na wamezoea zaidi mboga zile ambazo wanatumia wao kule makwao kama Chinese lettuce na kadhalika.
Mtazamaji wa Online TV Baraza la Mji Wete, hapa ndio mwisho wa kipindi chetu, lakini kumalizika kwa kipindi hichi ni mwendelezo wa vipindi vingine. Sada Sale Kombo, TV Online, Baraza la Mji Wete.